Maisha yamekuwa magumu kinoma. Lakini mbona mimi nina vitu vyangu vinaweza vikanisaidia tu. Nishafeli kwenye utafutaji wa pesa, biashara zangu zishafeli. Lakini bora nifanye tu niuze vyangu nilivyovitafuta kitambo, basi hivyo nitake niviuze. Sasa hapa pigie bosi mmoja hivi anaweza akanisaidia, labda nimuuzie kitu changu. Tafute ile namba, sio atakuwa nayo.
Usichukue muda mwingi.
Eh, tajiri, vipi? Kwema? Ah, samahani nimekupigia bana saa hizi. Nilikuwa na jambo langu bana, lakini
Msikilize.
na eneo langu nilikuwa nataka kuachia. Eh, namaanisha kuuza. Ah, nikuliona kwanza, ukiliona alafu napatana, mambo yanaenda sawa. Safi, ni konki kabisa, yani unafanya mazingira yako yote yani inakuwa sawa. Kwa hiyo nikuelekeze nilipo uje? Basi hebu njoo mpaka hapa bondeni hapa. Eh, bondeni huko eh. Fika nipigie. Haya.
Mke wangu. Eh, halo. Salama tu kwema? Ah, wazima tu, sijui nyie mnaendeleaje huko. Ah, nimetoka mara moja, kuna jamaa alinipigia simu nikalione kuna shamba hilo fulani nikalione. Ah, bado tujaongea bei. Ndio tunaenda kupatana hivi. Eh, sijajua kama shilingi ngapi na hilo shamba lipo lipoje. Kwa hiyo ndo naenda kuliangalia kisha hapo nitakupigia. Wewe usiwaze mke wangu, natumia hela ovyo wapi bwana, mashamba ya watoto wetu. Eh, wewe usiwaze, mimi nitakupigia simu nitakapojua na kama vipi hapo. Tujue tunampa shilingi ngapi. Ah, haya poa, nimefika hapo, nimeshafika. Haya. Ana haraka nini mke wangu? Natumia hela ovyo wapi? Wanawake wengine bwana.
Fika ndugu yangu.
Ah, mimi nimefika mapema sana na kusubiria hapa, naona utokei.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu bana. Sasa
Mm.
twende kwenye pointi bana. Mazingira yenyewe ndo kama unavyoyaona. Mbuga hii safi kabisa, safi na salama. Unaweza ukalima mpunga. Unaona watu wanalima mazao ya mpunga.
Naona mpunga umekubali.
Unaona ulivyokubali mpunga. Kwa hiyo mazingira haya ni safi. Unaweza ukafanya viwanda, ukafanya ukulima wako. Sasa hapa ziko eka 8.
Eneo yenyewe kwanza liko wapi kwanza lione? Manake naona maeneo
Eneo hili hapa nyuma yetu hapa.
ili nyuma yetu
Nyuma yetu hapa mpaka kule kwenye kisambu kule. Ukikanyaga na vipimo ni eka 8.
mpaka huku mbele au
Hapa mwisho tulipoishia ni hapa tulipokaa.
mpaka mwisho kwenye visambu?
Eh, na huko kuna upana wake mpaka barabarani. Ehe.
Huku kwenda huku.
Kwenda mpaka huko ni juu kule mwisho. Ya, basi na mazingira. Unaona bana?
Ah, sawa, nimeliona ili eneo kubwa ni zuri. Maji vipi? Alikai na maji ili kuingia ingia maji, yani maji kujaajaa?
Alikai. Yaani maji hapa hivi, maji ni Kai hapa yanapitaga tu, mvua ikinyesha maji yanapita.
Hapo.
Kwa unataka kujenga mwanangu? Sasa kama ni shamba si ndo zuri la maji.
Siwezi nikajenga hapa. Sema lazima nitaweka nyumba ya mfanyakazi nini, si unajua?
Nyumba utaweka iko juu juu humu, ila huko kwingine maji ndo kuzuri kwa sababu ndo shamba.
Nyumba ya mfanyakazi. Sasa hapa ndo nakusikiliza wewe hapa, unasemaje?
Eka moja mimi nauza 200,000.
Eka moja 200,000.
Kwa hiyo calculate kwenye eka 8 hapo unapata hesabu yake.
Ngoja tuangalie, tupige mahesabu.
Mpige mahesabu. 2 mara 8 ngapi?
Si mwenyewe naye, unaona kama hapa kioo kinasumbua sumbua imezima hapa.
Ngoja mimi nipige na kwangu tambo ile hapo. Ndio matambo yadanganyi.
Sasa simu kwa 20,000
2 mara 8 16. Kwa hiyo 200,000 mara 8 ni tunapata 1,600,000.
1,600,000. Hizi eka 8 kweli zimefika hizi?
Zimefika hizi, zimefika vizuri tu ndugu yangu. Mimi paka nakuita wewe uniamini mwanangu.
Umesema mpaka juu huku barabarani.
Mpaka juu kujuu kule ndo mpaka barabarani. Unaona mtu anapotokea kule.
Kule ndo mpaka barabarani.
Ehe.
Tuongee biashara. Hapo cha kufanya sawa, mimi nitakupa hii 1,500,000. Nitakupa 1,500,000.
Unamaanisha nikupunguzie 100,000?
Nipunguzie 100,000, nikupe hiyo 1,500,000 hiyo. Mimi nafanyaje? Mambo ya kuandikishiana nini kwa mwenyekiti, kwa mtendaji?
Haina mambo mengi babu. Hii hapa hivi niamini mimi. Hii ni eneo langu. Halina mambo mengi. Yaani mtu yote atakakuletea shida nitafute mimi. Mimi mpaka nakutafuta wewe, ina maana mimi najua unaniamini. Wewe unashindwa kuniamini ndugu yangu.
Sawa.
Sasa sikia nikwambie, wewe unataka kuleta mambo mengi. Wewe kinda hiyo 1,500,000.
Sawa, haina shida, lakini sasa lisije ikawa
Kuwa na amani, kuwa na amani ndugu yangu. Hapo umefika kwa Mchoronge hapo. Umefika.
Kwa ajili unaniaminisha. Ngoja nikutumie hapa. Na ile namba yako sina toa?
Namba yangu inatoa.
Natoa.
Sasa hapo masuala ya kutuma itabidi utume na kutolea kwa sababu wewe utaweka milioni na laki, tumesema 1,500,000, lakini utabidi uweke milioni 500,000, afu utabidi uweke na 10,000 ya kutolea.
Mwanangu unalia lia sana njaa.
Ndio maana nakwambia
Ngoja nikutumie hapa.
namba yangu si unayo?
Namba yako si ndio ile ulionipigia?
Ndio ile.
Tuma meseji ya kawaida. Tumia kweli.
Hapo sasa ngoja nikutumie. Jina linatoka nani jina?
Jina latoka Mkurunge.
Mkurunge. Sawa.
Imeingia.
Imeingia?
Umepokea shilingi kutoka kwa basi. Sasa kuanzia sasa hivi uko huru, uko na amani kufanya chochote kwenye ile eneo. Sawa?
Haina shida, kwanza twende tunaangalia angalia kidogo mazingira hapo.
Haya.
Twende tunalikagua kagua.